Kwa hivyo kwa heshima tu nitatambua tu kuna viongozi wako hapa. Tuko na MCA wa sehemu hii ambaye ako hapa. Tuko pia na MCA wa Cheptais anaitwa Jane Chebet. Jane Chebet, songa mbele kidogo ndio watu wakuone. Kwa hivyo hao wako na sisi. Mimi ningependa muongee kidogo, lakini vile kanisa imeniambia lazima tutii hiyo. Kwa hivyo mtazungumza, kanisa imeniomba na mimi ni mgeni hapa, mimi natii hiyo amri. Asante sana. Watu wa sehemu hii, mimi nimekuja hapa, sijakuja hapa kama mjumbe. Nimekuja hapa kama rafiki wa Steven. Huyu Steven tuliajiriwa na yeye kufanya kazi na jeshi ya wanahewa hawa mwaka wa 2007. Tukafanya training pamoja na yeye. Wakati tulimaliza tukapelekwa Moi Air Base pamoja na yeye, tukaenda Laikipia Air Base na yeye. Ni mtu ambaye alikuwa rafiki wa karibu. Na kwa ile mwaka wale askari ambao tulikuwa tunafanya kazi wakati hiyo walikuwa wameniamini mimi sana. Unajua hii kuwa chap chap, nilianza kuwa chap chap kuanzia zamani. Na mwenye aliniletea matatizo alikuwa huyu Omale huyu. Matatizo ambayo baadaye ilifanya mimi nikaondoka jeshi la Kenya. Tulifika huko, unajua mimi nilikuwa kidogo mkubwa kwa wao. Na nilikuwa tayari nimetangulia kusoma soma kuliko wao. Sasa wao waliamini kizungu yangu kwamba ni mzuri, wakitaka kitu kwa mkubwa mimi ndio walikuwa wanatuma, sababu nilikuwa najua kuongea kizungu. Sasa wakati mwingine hawa maaskari wale wapya wakataka loan. Unajua wakati umekuwa kwa payslip, mimi tayari nilikuwa nimefanya kazi na Kenya Power, nilikuwa nimezoea zoea, nilikuwa na kagari kadogo hivi. Sasa wao pia wakaona watafute loan alafu wajiendeleshe nayo. Na mkubwa ambaye sasa yule ambaye alikuwa mkubwa wetu ambaye sasa hii ndio Air Force Commander alikuwa ametoa circular akasema askari mgeni hatakani kupata loan. Sasa hawa jamaa wakafanya kikundi hapo, wakaniita wakaniambia, sasa wewe Didmus, wewe enda kwa CEO sababu wewe ndio unajua kuongea kizungu, umpeleke hizi form, atusainie hizi form. Mimi nikaenda kwa CEO nikaongea kizungu, lakini kama ile kizungu yangu ilishinda yake, hakuelewa, akakataa kusign zile forms. Sasa mimi nikaona marafiki zangu hapa ambao wameniamini, nikaona hakuna haja ku let down hawa marafiki zangu hawa. Wakati CEO aliona mimi niko naongea kizungu kidogo, akaniacha kwa ofisi yake. Mimi nikachukua rubber stamp nikapiga hizo forms zote za hawa maskari wapya wote. Nikapiga na kusign signature kubwa kama ya mkubwa. Basi baada ya siku tatu maaskari wapya wote wako na loan, wako na pesa, wengine wakapotea potea namna hii hapa hapa, na hiyo ndio ilikuja kuniletea matatizo hapo baadaye, na nikaondoka. Na anasema huyu Omale, sababu yeye ndio mwenye kuniambia ile maneno. Baadaye nikaondoka jeshi ya Kenya, nika kwa serikali ya William Ruto, mimi ndio naendelea kuwa waziri wa Interior and Coordination of National Government. Mimi ndio nakuwa nasimamia hao maaskari wakifanya kazi hapa vizuri hapa. Sasa kwa maisha kila mtu ako na safari yake. Si namna hiyo? Mimi wakati nimekuwa hapa, nimekuwa road changa changa kidogo, nikaenda kusoma kule Kimilili Boys. Kina Omale hawa walikuwa hawana pesa, ndio wakaenda kusoma hapa Kimalewa. Na ningependa kuelezea kwamba huyu Omale alikuwa mtu mwerevu sana. Huyu Omale huyu hakuwa klasi ya kwenda Kimalewa, lakini sababu ya ile umaskini tu ndio anaamua anapeleka mahali ya kutembea na kurudi. Lakini Mungu ako na sababu yake ya kufanya, kwa sababu wale wote ambao wanajiunga na jeshi la Kenya wanahewa hawa ni wale wanakuanga wale werevu zaidi.
Werevu zaidi wanaenda Air Force, werevu katikati wanaenda Navy, na wale wengine ambao unafundishwa ndio wasikie sana, au ndio wakwenda Kenya Army ya kupigana na bunduki chini hapo. Watu wa eneo hili, mimi nimekuja kuwaomba msamaha kwa niaba ya Waluhya wa Bungoma. Nyinyi mnakumbuka kabla ya mwaka 2013 wazee wa Mlima Elgon na wale wazee wa huko Bungoma walikutana huko Mabanga, wakasaini Mabanga Accord kwamba serikali ya Bungoma ya ugatuzi ambayo ingeundwa kuanzia hapo kwenda mbele lazima ikuwe serikali ambayo tumegawana mamlaka. Kama governor anakuwa ni Mluhya, deputy governor anakuwa wa kutoka sehemu hii, ndio tuendeshe shughuli pamoja. Gavana wetu wa zamani Ken Lusaka alifuatilia ule mkataba na akamteua naibu wa gavana wake kutoka sehemu hii, lakini yule ambaye alikuja akapiga ule mkataba teke, alafu yeye akachagua mtu mwingine kutoka sehemu nyingine. Mpaka nyinyi mkaandika petition kwa Senate ya Kenya mkasema mnataka mtoke kaunti ya Bungoma muende Trans Nzoia. Mimi nimekuja kuwaomba msamaha na kuwaomba kwamba msiende Trans Nzoia, ule mkataba ambao wazee wetu walisaini kule Mabanga Accord 2022, wakati Ken Lusaka atakuja kurudi kuwa gavana ya Bungoma hapa, ili tuendeshe shughuli yetu pamoja ya kusonga mbele. Mambo yanakuwa namna hiyo kabisa. Unajua sisi kama viongozi kwa mpaka kukamata wakora. Kwa hiyo nyinyi mvumilie, hali hiyo ikifika tutasonga mbele. Tumekuwa na wakora, unajua Kenya hii kuna wakora wengi sana. Umesikia juzi kuna mzee mwingine anaitwa Atwoli akasema ati tutabadilisha tarehe ya uchaguzi. Tarehe ya uchaguzi itakuwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujayo. There is nobody in this country that has a capacity to extend the election date, even if it's for one day. The election date was set in the constitution, and we can only extend the date of elections if this country is at war. And the parliament must approve that extension of the date of elections. So those people who are talking about wale kina Atwoli, wale ambao wanasema ya kwamba ati sisi ni wagumbafu, wale ambao tunasema tarehe ya uchaguzi haiwezi ikabadilishwa. Ukiangalia huyo Atwoli ako na miaka ngapi? Ako na miaka 82. Serikali ya Kenya haikuwa kumbafu wakati ilisema kuna wafanyikazi wa serikali ambao ikifika miaka 55 wana retire. Kuna wale wengine ikifika 60 wana retire. Kuna wale ambao wanafika miaka 70 kama Chief Justice alafu wana retire. Yaani hiyo inamaanisha ya kwamba akili yako imezoroteka kidogo, haiwezi ikapeleka vitu vile hiyo kazi na ile ofisi inahitajika hiyo. Sasa Atwoli akizungumza hiyo, muelewe aina hiyo, na ni mzee ambaye ako na laana, amelaaniwa. Unajua kwa jamii yetu na hii ya Wateso inafanana. Mtu ambaye mmetahiriwa na yeye mwaka mmoja kama huyu Omale na mimi tulitahiriwa mwaka mmoja 1996. Mimi siwezi nikaoa msichana ya Omale. Bibi ya Omale huyu siwezi nikarudi kwa boma yake. Na mnajua yule mzee Atwoli alioa msichana wa baba ya yule msichana ambaye yeye alioa, walitahiriwa na yeye mwaka moja. Sasa ni mtu ambaye amelaaniwa. Msifikirie ni Waluhya ndio wanasema maneno kama hiyo. Sisi watu wa kusema maneno kama hiyo. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Bwana Omale, safiri salama, uende vizuri. Watoto yako hawa tutawaombea. Mimi sikujua nitakuja kuwa mjumbe, sababu mama yangu na baba yangu walikufa. Mipango ambayo Mungu amekupangia na alipangia hawa watoto yako hatabadilisha ati kwa sababu wewe umekufa. Wewe enda salama na usirudi hata ndoto, ulale in peace kabisa. Mungu awabariki sana. Kwa heshima ya ndugu yangu Omale, waje ninunulie hawa Wakristo sukari ya shilingi 15,000.